Hiyo ni kwamba hivi sasa basi mama atapokelewa hapo na viongozi mbalimbali, ambapo kwa mujibu tu wa itifaki ikiwa inaelekeza hivyo. Likimwona pia yupo mkuu wa mkoa mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa na baadhi tu ya viongozi wengineo mbalimbali kwa mujibu tu wa itifaki. Na hivi sasa tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amewasili hapa, na hivi sasa basi atashuka tayari. Hivi sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anashuka kutoka katika lile gari lake na moja kwa moja basi anaelekea katika ukumbi kwa ajili ya shughuli hii ya kisomo cha marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Na baada ya kuwasili hivi sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kwamba wakati wote kutoka sasa basi pia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi naye atawasili hapa muda si mrefu tu kutoka sasa. Fatuma, bila shaka tayari hivi sasa tunashuhudia viongozi wakuu wa kitaifa ndio wanawasili. Na kwa mnasaba huo ni kwamba wakati wowote shughuli yetu hii itakuwa ikiendelea rasmi sasa.
Na ujio wao hao maana yake hitima hii itaanza kusomwa rasmi kwa mujibu wa ratiba, na tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anafika katika ukumbi wa afisi kuu ya CCM Zanzibar. Anasalimiana na viongozi mbalimbali na wa chama serikali na waliokuja kwa ajili ya shughuli hii muhimu, anasalimiana nao na baadaye bila shaka ataketi kwa ajili ya hatua nyingine za siku hii muhimu kuendelea. Anasalimiana pale na miongoni mwa tayari hivi sasa anaketi karibu na mjane wa hayati Abeid Amani Karume, Mama Fatuma Karume, na pembeni yake yupo Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tayari ameshaketi kwa ajili ya shughuli hii muhimu na anasalimiana naye pale kwa kujuliana hali na kubadilishana mawili matatu hii. Lakini kwa upande wa wanawake tayari walishaanza kusoma dua ya kumwombea hayati Abeid Amani Karume.
Na kwa mujibu tu wa utaratibu Fatuma, ni kwamba mara tu baada ya kuwasili Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi, basi shughuli hii itakuwa ikiendelea na Kisiwandui, na hiyo kama tulivyosema inamaanisha kwamba tayari shughuli hii itaendelea, na tunamwona hapo mjane wa marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, Mama Fatuma Karume akiweka ubani pale katika chetezo, lakini inamaanisha pia pale kuna dua ambayo atakuwa ameweza kuisoma tayari.
CCM
إلى ما صاروا إليه قبلنا، وبارك اللهم فيما صاروا إليه ولنا، واجعل فيه فرحنا لا ترحنا، واجعل ملك الموت عليه السلام المؤكل بقبض أرواحنا شفيقا رفيقا رحيما خفيا، واجمعنا وإياه مع من كان صديقا نبيا والشهداء والصالحين في جنة عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا، لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما، ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا، دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين، ولا تجعلنا فيه من المردودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين.